Nikualike na kukukaribisha kwenye wakati huu muhimu sana wa kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Nikukaribishe wewe ambaye unafuatana nasi Telegram, lakini pia nikukaribishe wewe ambaye unatutazama YouTube. Tunambariki Mungu aliyetupa ibada nzuri iliyotulia ya kukaa na kutafakari tena magotini pake. Na nikualike ulioko hapa kujipa moyo wa utulivu, kukubali kumsikia Mungu. Jumapili ya leo tuna wazo linalotuongoza juu ya upendo. Na mimi nitazungumza kwenye wazo kuu la leo, na nitazungumza juu ya upendo na wakati. Upendo wetu kwa Mungu na wakati. Na hapa nikusomee waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 8. Biblia inasema, tena ndugu zangu, ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulipotumaini tu, bali kwanza walitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu, hata tukamwonya Tito kuwatimizia neema hii kwenu, kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Na nimekusomea hii makusudi kabisa kwa sababu hawa tunaowatizama hapa leo, ambao mtumishi wa Mungu Paulo anawatumia kama mfano anapoliandikia kanisa la Korintho, anapotoa mafundisho yake kwa kanisa lililoko Korintho katika mji wa kibiashara. Na hapa mahali kwa sababu za kihistoria palikuwa na mambo mengi sana. Kwanza palichafuka kisiasa, na mara kadhaa palitawaliwa pia na Wagiriki. Na ndio maana mpaka leo kuna lugha kadha wa kadha wanaongea. Wale walio ndani ya Macedonia wenyewe wanatumia Kigiriki, lakini haikuwa lugha yao. Labda huwezi kuelewa hii kwa sababu wewe umezaliwa na umeikuta amani Tanzania, lakini ungeelewa kama inatokea vita na wewe umejenga, unavitega uchumi, ghafla mabomu yanaingia katika taasisi, yanaharibu labda hospitali, yanaharibu barabara, madaraja, yanaharibu vitu ambavyo ni huduma za jamii, na watu walikuwa wamewekeza kwa namna tofauti tofauti, na ghafla huu mji wa Makedonia wakajikuta kwenye wakati mbaya. Lakini wakati huo huo Paulo naye amepanda kanisa pale. Kuna watu wanaomwamini Kristo pale, kuna kanisa la Mungu pale. Na kwa sababu ya hali yao, kulipotokea mambo ya kufanya kitu kwa Mungu, kwa maana ya kutoa michango, kwa maana ya kufanya kazi ya Mungu kwa mali zao, kuna namna ambavyo wengine waliwatazama kwamba sasa kwa sababu ya hali yao, kwa sababu ya hali ngumu walionayo, kwa sababu ya shida wanazopitia, pengine wasingeweza kufanya mambo makubwa, wasingeweza kutoa. Na ndio maana Paulo anaeleza kwa wazi kabisa kwamba anaposema na watu wa Korintho, anapowashangaa kwa nafasi walionayo na hawatoi vizuri, anawaambia ndugu zetu, tunawapa taarifa habari ya neema, neema ya Mungu ambayo imewashukia watu wa Makedonia. Hiyo neema ya Mungu inafanya nini? Neema ya Mungu imewakuta watu wa Makedonia, moja, wakiwa kwenye dhiki. Halafu hiyo neema ya Mungu imewasaidia katika dhiki yao hiyo iliyo nyingi. Wao wakapata jibu, dawa ya dhiki. Wakapata dawa ya dhiki, Wakawa na wingi wa furaha. Yaani kuna dhiki nyingi inawataki watu wa Makedonia, na wao dawa ya dhiki walionayo ni furaha, wingi wa furaha. Haleluya, haleluya. Biblia inazungumza juu ya habari ya dhiki kuu. Na ukisikia dhiki, dhiki ni kipindi fulani ambacho maisha ya huyo mtu aliyoko kwenye dhiki anatembea kwenye vitu ambavyo hapendi. Havipendi, lakini vipo. Vipo. Aidha vinatokea ofisini kwake, aidha vinatokea kwenye jamii aliyoko, havipendi lakini vipo. Vipo. Anaweza kuwa hapendi vita ila ipo. Anaweza kuwa hapendi vurugu lakini ipo. Inaweza kuwa anapenda sana kuwa na amani, lakini kuna wavurugaji wa amani na hawakomi. Kwa hiyo ni kipindi cha dhiki, yanatokea mambo ambayo hapendi. Ningechambua hapa dhiki, ungekuja kujikuta na wewe huko kwenye dhiki. Inawezekana unakaa na watu wanaotukana, lakini kimsingi usingependa matusi. Inawezekana unakaa na watu waongo, lakini kimsingi usingependa uongo. Kwa hiyo maisha yako yako kwenye dhiki. Hawa walikuwa kwenye dhiki, kuliko iongeze huzuni, kuliko iongeze kilio, kuliko iongeze taabu, Biblia inasema walikuwa na wingi wa furaha. Hili ni jambo limemshangaza Paulo, kwa sababu alitarajia akute watu wanajinyonga Makedonia, akute watu wamechanganyikiwa Makedonia, akute watu wana vipochi, kwenye vipochi kuna sumu ya panya, lakini amewakuta pamoja na dhiki walionayo, wana wingi wa furaha. Pigia Yesu makofi. Pamoja na dhiki walionayo, pamoja na taabu walionayo. Ninaongea na mtu hapa ambaye na yeye yuko kwenye taabu, yuko kwenye dhiki, yuko kwenye mateso, lakini hawa watu dawa waliochagua ni wingi wa furaha. Na